Ya hisa ambapo kampuni ya simu ya mkononi ya Vodacom Tanzania inatarajia kuanza kuuza asilimia 25 ya hisa zake katika soko la awali IPO kuanzia tarehe 9 Machi mwaka huu. Akizungumza katika mahojiano maalum na mwandishi wa TBC1, meneja uhusiano wa soko la mitaji na dhamana CMSA Charles Shirima amesema hisa milioni 560 zitauzwa kwa bei ya shilingi 850 kila moja na wanatarajia kukusanya mtaji wa shilingi bilioni 476. Aidha, Shirima amesema wananchi wanatakiwa kusoma vitabu vya mwongozo ambavyo vitatolewa ili kuelewa vizuri uwekezaji huo, ambapo pia hisa hizo zitauzwa kwa njia ya simu za mkononi.
Hii ina maana kwamba soko la awali litafunguliwa rasmi tarehe 9 mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo kwa kipindi cha kuanzia tarehe 9 mwezi wa tatu, kwa kipindi cha wiki 6, hisa hizi zitakuwa zinauzwa kwenye soko la awali, na baada ya hapo soko la awali litakapokuwa limekamilika, then taratibu zingine zitaendelea, na baadaye hizi hisa zitaorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Hisa moja itakuwa inauzwa shilingi 850, na jumla ya hisa zilizotolewa ambayo ni asilimia 25 ya hisa za kampuni ya Vodacom ni hisa milioni 560. Furahia pia kwamba hisa hizi zitauzwa pia kwa kutumia simu ya mkononi. Kwa hiyo wananchi wanaweza pia kununua hizi hisa kwa kutumia simu zao za mkononi. Kwa hiyo haitajalisha kwamba mwananchi huyu yuko eneo gani, popote pale alipo, kwa kutumia tu taratibu ya simu ya mkononi anaweza akanunua hizi hisa.
Habari.